Watoto wa mjini hawezi wakashindwa na sukari.
Tukisonga mbele ni kwamba klabu ya ligi kuu ya SportPesa Nairobi United ilipokelewa kishujaa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta Jumanne baada ya kuwa timu ya kwanza Kenya kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF katika jaribio lao la kwanza kabisa. Nai Boys wanavyoitwa kimaarufu waliwadengua miamba wa Tunisia Etoile Sportive du Sahel kwa kichapo cha mabao 7-6 kupitia mikwaju ya penalti. Draw ya hatua ya makundi itafanyika Novemba 3 jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini, ambako Nairobi United watajua wapinzani wao wanaofuata.
Alikuwa ametu prepare mentally because you know very well ukienda kwa nchi za Waarabu alafu the history behind it, hakuna teams huwa zinashinda sana huko, lakini si ndio history breakers, lazima tuta break history na ndio hii hapa, yeah.
Ukiangalia sisi katika our cup, most matches tulikuwa tuna win on penalties. Na ukiangalia ilipofika that time hata tukuwa na wasiwasi, tulikuwa tunajua tuko ready, tulikuwa tusha prepare the boys. I think the previous day hapo unaona pali tulishindia mapenalty, hapo ndo tulikuwa tumepracticia.
We want to tell our opponents who are there before us, in the next games. I will not say what happened. I think you also what happened in Tunisia. Despite the pressure, despite whatever the treatment was, you kept your spirits up. And we want to tell everybody else who will come to play here in Nairobi, we will always treat you with courtesy, with respect, with good sportsmanship, as the FIFA rules are. We'll always be good sportsmen and courteous hosts, and we expect that wherever we go moving forward.
Inapendeza sana. Kongole kwa Nai Boys Nairobi United. Tuzamie.